Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal Khawarij wal Mu'tazila yaqulun inna sahib al-kabira yukhalladu fi an-nar, thumma innahum qad yatahawamuna fi ba'd al-akhyar annahu min ahli al-kaba'ir kama tawahama al-Khawarij fi Uthman wa Ali wa atba'uhuma annahum mukhalladuna fi an-nar. Sheikh al-Islam, mmoja miongoni mwa maulama tegemezi katika madhehebu ya Ahlusunnati wal Jamaa, ambaye kwenye zama zake pia aliwadiriki hawa makhawarij kwa idadi kubwa. Na makhawarij kwenye madarasa yetu ya nyuma tulisema utawajua kwamba wana moja miongoni mwa sifa mbili ndiyo kubwa. Ya kwanza ni kwamba wana tabia ya kumkafirisha yeyote kwa sababu ya madhambi ambayo mtu anakuwa ameyatenda. Sifa yao ya pili ni kwamba wao wanaruhusu na kujuzisha kwamba kiongozi akikosea inajuzu kuweza kumpinga na hata kumtoa kwenye madaraka, hata ikihitaji kutumia nguvu. Lakini katika msimamo wa Sunnah wal Jamaa tumefunzwa sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema walau akhadha malak wa daraba dhahrak fasma' wa ati. Kiongozi hata kama akikupiga kwenye mwili wako kwa kukuonea na akakunyang'anya mali yako kwa kukuonea, akitoa amri sikiliza na utekeleze, usipingi hata mara moja. Kwa hiyo Sheikh al-Islam anasema kwamba hao makhawarij na Mu'tazila wao wanasema kwamba yoyote atakayekufa katika Uislamu ili hali alitenda madhambi makubwa na akafa bila kutubia, huyo ataingia motoni na ataishi humo milele. Kisha wanadanganyika kunako baadhi ya fikra zinazotolewa na baadhi yao kunako Waislamu ambao wameanguka katika moja miongoni mwa makosa. Wao moja kwa moja wanahukumu kwamba ni watu wa motoni na humo wataishi hemo milele. Na hawa makhawarij ukiwafuata utawakuta wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib sahaba, na wanamkufurisha pia Uthman ibn Affan ambaye ni sahaba. Na sote tunaelewa kwamba hawa wawili ni miongoni mwa maswahaba 10 ambao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo. Na sote tunaamini kwamba mtume anapozungumza ni wahi. Kwa hiyo maadamu alizungumza mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi hoja zao zinakuwa hazina msingi. Wayataqidu al-khawarij anna al-adhab alladhi yakunu li ahli al-kaba'ir fi an-nar huwa adhabu al-kuffar khilafan lilmu'tazila. Makhawarij wao wanasema kwamba wale Waislamu wenye madhambi makubwa waliokufa bila kutubia, adhabu ambayo watakayoipata motoni ni ile ile adhabu ambayo itakayopata makafiri walioingia motoni. Yaani kwa wao wanachukulia kwamba na wale Waislamu waliokufa na madhambi makubwa na wao ni makafiri, na ndio maana wataadhibiwa adhabu ambayo itakayopata makafiri. Lakini Mu'tazila wao hawakubali hilo, wanasema ndio wataadhibiwa hao, lakini adhabu yao haitokuwa kama adhabu ya makafiri. Na huyu ni mmoja miongoni wa madhehebu hiyo ya Mu'tazila, anasema wa amma alwa'id fa qawlu al-Mu'tazila fihi wa qawlu al-Khawarij qawlun wahid. Kunako swala la adhabu kwa hao murtakabil kabira, wale ambao waliotenda makosa makubwa katika Uislamu na wakafa bila kutubia, Makhawarij na Mu'tazila wote wanasema kauli moja kwamba ni lazima wataadhibiwa. Liannahum yaqulun inna ahla al-kaba'ir alladhina yamutuna ala kaba'irihim, wanasema hakika wale watu wenye madhambi makubwa ambao watakufa ili hali wako na madhambi yao makubwa, hao hum finnar, wataingia motoni, khalidina fiha, na humo wataishi hemo milele, mukhalladina ghairi anna al-khawarij yakun, na wanasema humo watabakia hemo, isipokuwa makhawarij wanasema inna murtakaba al-kabair mimman yatahalla al-islam yu'adhabuna adhaba al-kafirin, kwamba hakika Wale watu wenye madhambi makubwa katika Uislamu watakaokufa kwa na madhambi makubwa, miongoni mwa wale ambao waliotekeleza makosa yao ambayo yanaonekana ni makosa yaliyowapelekea wakaukataa Uislamu au wakatoka ndani ya Uislamu, hao watapata adhabu motoni kama ya makafiri. Walmu'tazila yaqulun inna adhabahum laysa ka'adhabi alkafirin. Ama Mu'tazila wenyewe wanasema hapana, ni kweli wataadhibiwa, lakini adhabu yao sio kama adhabu ya makafiri. Wakad haka hadha alqaul an taifatayn asaksaki fi alburhan. Ukienda kusoma kitabu Al-Burhan swafa ya 20, haya utayakuta huyu jamaa Saksaki amezungumza. Wa ankara al-khawarij ash-shafa'a li ahli al-kabair. Mbaya zaidi ni hilo ndugu zangu Waislamu. Tulisomeshana kwenye madarasa ya nyuma kwamba na ni miongoni mwa kitu ambacho tunakililia na tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokipata. Semeni amin. Utetezi wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulieleza kwenye madarasa ya nyuma kwamba mtume atatetea na atakuwa na utetezi wa aina nyingi siku ya Kiyama. Mpaka katika aina za utetezi tukasema shafaatuhu li ahli al-kabair an yukhraju minan nar, kwamba mtume atawatetea Waislamu waliokufa wakiwa na madhambi makubwa, kisha Allah hakuwasamehe wakawa waliingia motoni. Itafikia wakati mtume atawatetea ili Mwenyezi Mungu awatoe motoni awaingize peponi. Hawa wanapinga hilo, wanasema hakuna huyo utetezi wa mtume kwamba atawatetea watoke, hamna hicho kitu. Wao wanakataa kabisa. Kwa nini wanakataa? Sababu binaa ala qawlihim bitakhlid ahli al-kabair fi an-nar, kwa sababu kwenye maneno yao walishajengea kwamba yoyote atakayekufa yuko na madhambi makubwa Muislamu atakaa motoni milele. Kwa kuwa walishasema hili neno milele, hakuna swala la mtume kwamba atatetea watoke. Na wanazuoni wengi wamezungumza hilo kutokana na kwamba ndio msimamo wa makhawarij, lakini sio sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa motoni idadi kubwa, bal Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba itafikia wakati Mwenyezi Mungu atawatoa motoni kila ambaye yuko na imani, yani kwa maana Muislamu, hata kama katakuwa ka imani kake ni kadogo. Allah atawaambia malaika wake kina Zabani wanaochunga moto kwamba akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, watoeni motoni kila yote ambaye mtamuona kwenye nafsi yake ana imani ya Uislamu hata ikiwa ndogo sawasawa na sisimizi, watoeni. Watawatoa motoni na watapelekwa peponi. Kisha motoni patabakia tu aina mbili katika binadamu, wanafiki pamoja na makafiri, ndio watakaobaki motoni milele. Wayaqulu al-Qadhi Iyad, kunako madhhab ya al-sunnati jawazu shafaat aqlan wa wujubiha bisarihi qawlihi ta'ala. Al-Qadhi Iyad anasema kwenye msimamo wa al-sunnati wal jamaa, sisi tunakubali na kwamba inajuzu utetezi utakuwepo, na dalili wanaitumia sana ni hii kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la tanfa'u shafa'a illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali utetezi wowote isipokuwa kwa yule ambaye yeye Allah atampa idhini ya kutetea na akaridhia yale ambayo atakayotetea. Na tulizungumza hapa kwamba ili mtu atetewe patakuwa sharti ngapi? Sharti mbili. Sharti ya kwanza, idhnullahi lishafi an yashfa, Allah subhanahu wa ta'ala ampe kwanza idhni mwenye kutaka kutetea ili atetee, kwa sababu watakuwa wengi katika binadamu watataka watetee wenzao, na sio kila atakayetaka kutetea atapewa nafasi ya kutetea. Kuna wale Mwenyezi Mungu hatokubali atakusikiliza. Sasa wale watakaopata chance, labda na wewe umeomba Mungu akakusikiliza, kwanza akupe idhini, alafu inabakia ya pili nini? Ridahu anil mashfu. Mungu anamwambia unataka kumtetea nani? Utaeleza nataka kumtetea fulani. Kisha Allah anamtizama yule fulani, Kama ni katika makafiri, ni katika wanafiki, Allah atakwambia hapana, hao hawatoki motoni. Kwa hiyo hatakubali. Lakini kama atakuwa ni katika ahlul qibla, katika Waislamu, hata kama alikufa na madhambi, Allah atakwambia yatetee. Utatetea, na kisha Allah akipenda sasa atamtoa au atampunguzia adhabu kwa muda ambayo anayojua, alafu itabakia wakati atakuja atawatoa mwenyewe. Wa mana'at al-khawarij wa ba'dh al-mu'tazila minha, makhawarij na mu'tazila wao wanapinga kwamba ashabul kabair, wale ambao watakufa wako na madhambi makubwa kwa kuwa wataishi motoni, hawatotetewa. Wataawalat al-ahadith al-waridat fiha wa'tasamu bimadhahibihim fihim fi taqlid almudhnibina fi an-nar, na wakapinga hadithi zote ambazo ni sahihi zinazoonesha kwamba wale ambao watakaoingia motoni Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa kwa utetezi wa mitume, kwa utetezi wa manabii, kwa utetezi wa binadamu miongoni mwao, ikiwemo hata watoto watatetea baba zao, hata wazazi watatetea watoto wao kwa wakati ule ambao Mwenyezi Mungu atatoa idhini. Wote walipinga haya makhawarij na Mu'tazila, na wakasema kwamba almudhnibun, wale watakaokufa kwa na madhambi, wao watakaa motoni milele. Wayaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, Sheikh anasema lakin kathira min ahli al-bid'ah, wengi miongoni mwa watu wa bid'a na makhawarij na Mu'tazila, ankaru shafa'atahu sallallahu alaihi wasallam, walipinga kwamba utetezi wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hautakuwepo li ahli al-kaba'ir. Akasema kwamba mtume atatetea wengine, lakini wale waliokufa na makubwa na madhambi makubwa katika Uislamu hao hawamo. Kwa nini? Faqalu, wakasema maneno yao kwamba la yashfa'u li ahli al-kaba'ir, kwamba mtume hatawatetea wale wenye madhambi makubwa. Kwa nini walisema hayo? Binaan ala anna ahla al-kaba'ir indahum la yaghfiru Allahu lahum, kwa sababu wao wamejengeka kichwani kwamba wale wenye madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe, wala yukhrijuhum minan nar baada an yadkhuluha la bishafa'atin wala bighairiha, na wamejengeka kwenye kichwa kwamba Mwenyezi Mungu hatawatoa motoni baada ya kuwa wameshaingia. Yaani makhawarij na Mu'tazila kwenye akili yao wanasema man dakhala an-nar la yakhruju minha, kwamba atakayeingia motoni hatotoka. Ndio itikadi yao hao, kwamba wao kidumbukia tu kule tayari ni khalidina fiha abada. Lakini sisi kwenye madhhabu ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunaamini ya kwamba hata kama ukiingia motoni, kama uko Muislamu, hautaishi humo milele. Itafikia tu wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutoa. Kikubwa tu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi bila kupita motoni. Allahumma amin. Wa yaqulu al-Imam Ibn Kathir, anasema nini Sheikh? Anasema baada an dhakara shafa'ata an-nabii sallallahu alayhi wasallam li ahli al-kabair min ummatihi, baada ya kutaja utetezi wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umma wake, ummatul ijaba, yani katika Waislamu. Imam Ibn Kathir anasema waqad tawatarat bihadha naw al-ahadith, kwamba kuna swala hilo tawatarat, ziko hadithi nyingi ambazo tunaita kwenye elimu ya hadithi al-ahadith al-mutawatir, yani hadithi nyingi kiidadi ambazo zinathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atawatetea umati wake wa Kiislamu, wakiwemo na hao ashabul kabair, wale ambao walikuwa na madhambi makubwa. Wa khafiya ilmu dhalika ala al-khawarij wal mu'tazila, lakini maskini ya Mungu, hata kama hizo hadithi ziko nyingi, hiyo elimu makhawarij na mu'tazila wao utasema kama vile hawakuipata. Fakhalafu fi dhalik jahalan minhum bisihhati alahadith, wakajikuta wameenda kinyume na hayo mafunzo kutokana na ujinga ambao wanao wa kutojua kuwa hizo hadithi ni sahihi. Wa inadan mimman alima dhalik, na wakajikuta wameenda kinyume na hadithi hizo inadan, kwa kupinga tu na kukataa pindi ambapo wanapokuwa wamesoma na wamezielewa. Wastamarra ala bid'atihi, wakajikuta wameendelea Katika ujinga wao. Ili tuelewe zaidi, ni lazima tujue kwa nini makhawarij, kwa nini Mu'tazila, kwa nini haya makundi potovu ambayo yamejishegamisha kwenye Uislamu na mengine ambayo hatujataja, kwa nini wamechukulia msimamo kwamba Muislamu yoyote atakufa na madhambi akutubu ni lazima aingie motoni na hatotoka. Yaani kwa lugha nyingine wamechukulia msimamo kwamba kule akhera nyumba ni mbili tu, ima uingie peponi au uingie motoni. Ni kwa nini? Lazima tuelewe hapa ili tuchukue kwa ufupi. Aslu shubhatul khawarij, asili ya shubha ya makhawarij, asili ya makhawarij kutoelewa vizuri hilo swala, fi takfiri ahli dhunubi wal maasi, asili ya shubha ya makhawarij kuwakafirisha Waislamu wenye kuanguka katika maasi na katika madhambi. Asili ya shubha yao inarejelea kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, mutaallika bil asma'i wal ahkam. Jambo la kwanza ni kwamba ni kutokana na jina na kutokana na hukumu. Yaani kwa lugha nyingine wao wanasema sisi wote ni Waislamu, ndio tunakubali sisi ni Waislamu. Sasa atakayezini au atakayeiba na yeye aitwe Muislamu? Atakayeiba, atakayeacha kusali aitwe Muislamu? Na wanazitoa hadithi kama hadithi ambayo wengi wamehifadhi, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum sala faman tarakaha faqad kafar. Mtume amesema wazi, tofauti kati yetu sisi na wale ambao sio Waislamu ni sala. Atakayeacha kusali kakufuru. Kwa hiyo wao wanasema maadama nyewe Ahlus-Sunna mnaita huyu ni Muislamu hata kama asali, sisi hatukubali. Hadithi iko wazi, huyu maadama asali ni kafiri. Na akisha kuwa kafiri, linakuja swali la pili, hukumu yake ni nini akifa mwa hiyo hali? Wao hawataki kujichokesha, akifa tu asali hukumu yake ni motoni na hamna kutoka. Tofauti na kile ambacho tunachoelewa sisi. Shuba yao ya pili inayopelekea washindwe kuelewa, mutaalliqatu biljazai wathawab, ni kuhusu sasa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hasali, huyu anazini, huyu anaiba, huyu ameua, hata kama mnadai kwamba ni Muislamu, akifa moyo hali hajatubu, kule kwa Mungu ni aje? Tena nakuuliza kabisa Khawarij, Sheikh, huyu akifa hasali au huyu akifa ni mzinifu, kwa Mungu kwani anaenda wapi? Motoni, peponi? Motoni, peponi. Kwa hiyo ukiwa hujasoma tauhidi na hujaelewa ukajibu tu motoni, basi hatotoka, ni kafiri. Kwa hiyo na ukaleta hadithi zingine hatokubaliwa. Wakati sisi tushafundishana hapa kwamba ukiulizwa Muislamu atakayekufa na madhambi makubwa kinyume cha shirki, labda ni mzinifu, labda ni muuaji, labda ni mlevi, sawa jamani, akafa hajatubu, anakwenda wapi? Tulisema anaenda wapi? Jamani, nataka majibu. Tulisema anakwenda wapi? Naam, naam, tulisema kwamba huyo hakuna kwenda huku wala hukumu yake anaijua nani? Allah. Akipenda Mungu atamsamehe, na akipenda Mungu atafanya nini? Atamwadhibu, kwa sababu Mungu alishasema yaghfiru liman yasha. Ndio Mungu alisema anamsamehe amtakaye. Neno msamaha linakuja kwenye makosa. Wa yuadhibu man yasha, na anamuadhibu amtakaye. Huwezi kumwadhibu binadamu au kiumbe bila kuwa kuna kosa. Kwa hiyo maadamu hatujui Mungu atamuamulia nini, sisi tukiulizwa swali hilo tunasema huwa tahta mashiatillah, huyo yuko chini ya utashi wake Mungu. Inshaa adhabahu ala qadri dhunubi, Mungu akipenda atamwadhibu sawa na kadiri ya makosa yake. Wa inshaa afa anhu biadli, na akipenda Mwenyezi Mungu atamsamehe kwa uadilifu wake wa rahmati na kwa huruma wake. Kwa hiyo ndio msimamo. Ama wao la makhawarij na Mu'tazila hakuna dhaifu. Bana, akifa ni mzinifu ni jikoni, kama akifa ni mwenye kufanya ibada ni peponi. Kwa hiyo kuna haja hizi shubha tuzijibu. Kwa leo acha tuchukue tujibie moja au zote kama muda utaturuhusu ili tuweze kuelewa. Ama shubha ya mwanzo ambayo tulisema ni kutokana na jina. Jina tumesema nini? Sisi wote ni Waislamu. Kwa hiyo akiwa ni mlevi aitwe Muislamu, Akiwa ni mzinifu aitwe Muislamu. Kwa lugha nyingine wanakwenda kwenye ile lugha ya waumini, kwa sababu ndani ya Qur'ani aya nyingi kama zote ambazo Mungu aliwaamrisha Waislamu, Mungu aliwaita kwa jina ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Kwa hiyo wanakuuliza swali, Sheikh, na mlevi ni muumini? Na mzinifu ni muumini? Na tariku swala ni muumini? Sawa jamani, sisi majibu tunasema ndio, ni muumini, kwa sababu ya ile regle, ile kaida tulisema. Na hii kwa wale wanafunzi wetu tunasema jamani, muhifadhi. Na kwa wale Waislamu wa kawaida muhifadhi pia itawasaidia. Anna al-islama wal-imana idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Mulihifadhi hilo, litawasaidia kwenye maisha yenu. Neno Uislamu na neno uaminifu, neno Muislamu na neno mu'min yakikutana kwenye sentence moja, kwenye phrase moja, kwenye jumla moja, kila moja inakuwa na maana yake. Sijui kama nimeeleweka, eh? Nimekwenda jela kula Mbimba kuwatembelea waumini, lakini niliowakuta ni Waislamu. Nimetaja maneno mangapi hapo? Mawili. Nimekwenda jela kuu Mbimba kuwatembelea waumini imani, lakini niliowakuta ni Waislamu. Hapa hii waumini ina maana yake na hii Waislamu ina maana yake. Tofauti inakuja wapi? Waislamu maana yake ni uwinje, waumini maana yake ni undani, kwa maana masuala ya imani ya ghaib. Na ndiyo maana ukikutana na yoyote barabarani au umeingia hospitalini au umeingia jela kuu, ukamuona yoyote amevaa kofia kama ya kwangu, utasema ni nani? Muislamu. Hauwezi kusema ni mwaminifu, kwa sababu neno Uislamu tunahukumu ni uwinje. Sijui kama naeleweka, eh? Kwa maana ninaposema nimewakuta ni Waislamu na mimi nilikuwa nimeenda kuona ni waumini, ni kwamba baada ya kuwasikiliza au kuongea nao nikagundua hawana cha imani isipokuwa salamu alaykum wa alaykum salam, pengine na suratul Fatiha, labda hata wakati wa sala hawakusali. Sijui kama nimeeleweka. Hayo maneno mawili, idha iftaraqa ijtama, hayo maneno mawili likitajwa limoja linachukua maana ya lingine. Likitajwa limoja tu kwenye sentence, kwenye phrase, kwenye jumla, likatajwa limoja linachukua maana ya lingine. Na ndo zile aya katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, imetajwa nini? Imani. Wanaoambiwa ni kina nani? Waislamu. Kwa hiyo ikitajwa moja inakusudiwa ni hivyo, lakini zikitajwa zote mbili kila moja lina maana yake. Na dalili mqur'ani tunapenda kutumia mara nyingi ni kauli yake Mwenyezi Mungu, qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna le walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Mabedue wameslimu wakamwambia Mtume tumekuwa waumini baada ya kutozwa shahada, tumekuwa waumini na sisi. Mungu akamwambia waambie wa jamaa, qul, waambie Muhammad, qulu aslamna, waseme tumekuwa Waislamu juu tumeshatoa shahada ni Waislamu. Kwa nini sio waumini? Mungu akasema walamma yadkhulul iman fi qulubi, kwa sababu bado imani haijajaa ndani ya vifua vyao. Siku itajaa ndio watakuwa waaminifu. Zama za mtume wetu Muhammad, ili kauli ieleweke, walikuja baadhi ya mabedue. Tunaposema mabedue ni watu wa vijijini. Zama zile Madina inachukuliwa kama kapitali, kama mjini. Wakaja wakamuuliza maswali mtume wetu Muhammad. Walipomuuliza maswali mtume, mtume akayajibu. Baada ya kuyajibu wakaridhika, wakashahidilia. Baada ya kushahidilia wakawa Waislamu. Kisha wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn Khattab yuko karibu naye, akamwambia Rasulullah, sisi tuko tayari tutatekeleza yote ambayo dini yetu ya Uislamu inatuamrisha, yote tutafanya, isipokuwa swala hili. Swala limoja kwa kweli usitutembezei. Tumeshakufuatilia kwa makini na tulikuwa tunawasikia wenzetu wanasema hilo sisi hatutatekeleza. Mtume akauliza swala gani? Sala. Akasema tutasali.
Jihad, bwana, ukituita tukapambane na wengine tutakuja. Nini sasa? Akamwambia swala linalohusu zaka. Usituombi mpunga wetu. Mpunga hatutoi. Swala la zaka hatutotoa. Mtume akawatizama akamwambia hakuna tatizo. Kuna tatizo, zaka msitoi, lakini mengine mfanye. Bana, mengine yote tutafanya, lakini masuala ya kutomba zaka hapana. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa na imani akamgusi Mtume, ya Rasulullah, kaifa dhalik? Mtume aje tena hivi? Kwa nini unawarahisisha kwa nini? Mtume wetu Muhammad akamwambia Umar, wakishaamini na hiyo zaka watatoa. Unasikia maneno? Wakishaamini na hiyo zaka watatoa. Kaambia nendeni. Yaani kwa lugha nyingine, hivi si Wameslimu ni wanani? Ni Waislamu. Ndio maana hayo wakishaamini, kwa lugha nyingine imani kishajaa vifua vyao, watazileta wenyewe bila kungoja kuomba. Kwa hiyo mnapokuwa mnachoka hapa imamu, lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, ni kwa kuwa mnaowaambia ni kina nani? Waislamu. Siku imani itajaa, wallahi watakuwa wanazitoa, hamjapitisha sanduku wala hamjatoa tangazo, watakuwa wanazitoa wenyewe. Waulizeni hao kaka zetu wako hapa, waambie wakati wao wako wadogo wanakuwa mababu na mababuzi walikuwa wanafanyaje? Shekhe gani alikuwa anaemea? Ulizeni waambie. Shekhe anamtenga kama wanavyoita kina mama, kumtenga mtoto haja kubwa pale nje pale. Mtoto anamaliza, mama anachukua maji anamtawaza, na akishamtawaza anamnyanyua, anaingia msikitini. Wao wanatoa mawaidha, unaviona. Anaingia msikitini, mama anasali raka zake tena mbili bila kutawaza, wala hajui kama kumgusa akatenguka uso. Hizo hali tumezidiriki. Leo sijui kama yako mwa nchi, lakini leo ukitizama wa huko juu tuache hapa tulivyokuwa, si ajabu inawezekana hata Bilali wa msikiti fulani na imamu wa msikiti fulani, inawezekana hata wakati fulani akaja kuwasalisha watu pengine mpaka sala 5 kwa siku, labda hana hata chakula nyumbani kwake, na hakuna hata Muislamu anafikiria. Na wakati mwingine watu wanamaliza wanakunguta wanatoka. Na kuna wakati nafikia pengine hata ni siku ya Laidi, pengine ni siku ya Laidi, labda nyinyi manyumba yenu mmepika, mmechafua meza, hamtaki kufikiria mpaka maimamu zenu. Na ndio maana wakati mwingine fatwa inabadilika. Inajulikana kwenye vitabu vya fiqh kwamba la yajuzu al-ijara au al-ujra fi al-imamati wa ta'limi al-Quran wal adhan, haijuzu kuchukua mshahara kwenye swala la kuwasalisha watu, kwenye swala la kuwafunza watu Qur'an na kwenye swala la kutoa adhan. Walakin yajuzu ar-razq, lakini inajuzu kuchukua sabuni. Hii fatwa lazima huku kwetu ibadilike. Juu ikienda kwenye lugha ya sabuni mtawaua. Matokeo mnakuwa mnawapa pesa ambayo hata kwenye maisha haikubali. Na ndio maana leo kuna misikiti inajengwa, mnamtafuta imamu, yeye ndio anakata bei. Kama mkulipa hizi misiji, nadhani wapo, kwa sababu wamewasoma Waislamu wanawajua. Tukienda kwa lugha tu ya sabuni, utapigwa vemi ili hapa. Ndugu zangu Waislamu, imani wal imani yazidu wa yankus, na imani huwa inaongezeka na huwa inapunguka. Inaongezeka ni wakati gani? Wakati unamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na inapunguka wakati unapokuwa unamuasi Mwenyezi Mungu. Jazakallahu khair. Barakallahu fik. Yapo au hakuna? Yaani lazima maswali yawepo kila siku. Haya. Ni moja kwanza.
Zile sunna amezungumzia sunna rawatib.
Naam, suna ni rawatib. Naam.
Na sasa sala ya Ijumaa iko na kabla na baadia.
Sawa. Tumesema atakayesali, amesema na mawili, mwacheni. Atakayesali rakaa 12 kwa siku anajengewa nyumba peponi. Maana yake unao uwezo hivi sasa wa kupanga programu yako. Ukasema hii wiki nataka kwa uchache nijenge nyumba 4.
Na ukazijenga. Ni rakaa mbili kabla alfajiri, rakaa nne kabla ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya magharibi, na asiri hakuna. Baada ya magharibi mbili na rakaa mbili baada ya isha. Kwa hiyo kijana anauliza anasema Ijumaa je? Ndio anauliza, je, swala ya Ijumaa iko na kablia na baadia? Tulishaka lijibu hilo swali hapo. Swala ya Ijumaa iko na baadia, haina kablia. Iko na baadia, haina kablia. Kabla ya Ijumaa hakuna suna inaitwa kablia. Una uwezo wa kusali rakaa unazotaka wewe, hata ukisali 100 hakuna tatizo. Yaani una uwezo siku ya Ijumaa ukaja msikitini saa 2 asubuhi, ukaamua mimi nitasali rakaa mbili, salamu mbili, salamu mbili, salamu mpaka imam saa atakuja kutaka kuanza khutba ndio nikae chini. Inajuzu na thawabu zinakuwa nyingi. Na ukiamua mimi nasali tu mbili au nasali nne inajuzu. Lakini iko na baadia. Baadia yake ni kwamba ukisali baadia ya Ijumaa msikitini, baada ya khutba msikitini, unasali rakaa hizo nne. Na ukisali baadia ya Ijumaa nyumbani, yani ukaamua baada ya sala hapa ya Ijumaa acha nitoke niende nyumbani, alafu kule nyumbani ukifika unasema acha nisali baadia, kule nyumbani utasali rakaa hizo. Hivyo ndivyo alifanya Mtume wetu Muhammad. Na tufate suna, tuache ujuaji. Maana wengi tunaona msikitini baada ya Ijumaa kidume kiko wima kinapiga ngapi? Mbili. Alafu pale hamna aibu, mnapiga mbili, hamtizami mashehe zenu waliwasalisha Ijumaa. Na kuna wakati mnapiga mbili, shehe aliwasalisha amekaa zake hapo. Na akimaliza ananyanyuka zake na viatu anafanya nini? Alafu wanajiona kama wana imani sana kumshinda yeye. Kwa sababu anajua hapa nikisali nitasali hizo nne. Kumbe acha nikapige mbili nyumbani. Lakini wewe kwa sababu hujui, unaporomoka. Alafu shaporomoka kama ndugu yangu hapo ndio unakuja kuuliza sasa. Maana najua anaisha kazi sali tu mara nyingi. Kila mwacha nikaulize. Yaani mnafanyaga kwanza alafu baada ya kufanya ndio unaenda kuuliza. Wakati kisheria sio hivyo. Kisheria kwanza unauliza, alafu ukishakuwa na uhakika ndio unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya. Na faida inakuja wapi? Wametuambia wanachuoni kwamba as-sunnatu fa in lam tutabbaq tunsa. Suna yoyote ndugu yangu, kama haukuwa unaitia matendo utaisahau. Lakini ukikaa unaitia matendo kama hizi rakati ulizozitaja, Mungu akiwajalia mkao mnazisali hata papite miaka 40 hautosahau. Ukiulizwa tu swali, ili mtu apate nyumba peponi anatakiwa asali rakaa ngapi? Utalijibu mbio 10 na aje, utalitaja. Lakini kama umevipokea alafu hauvitii matendo, ni wiki hizo utaanza kuchanganya. Si ajabu na alasiri uipe suna. Alasiri baadia hakuna, lakini kablia hii utaingiza vyako. Juu ya nini hautiagi matendo? Naam, swali la pili.
Na msala pili
Sheikh, nataka kuongezea tu kidogo.
Pale
Yaani Ijumaa hiyo mtu salamu alaykum, salamu alaykum, anafika anasimama na sali suna imo ile.
Si ajui hata anafanya. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika. Ukimaliza fa idha faraghta, ukimaliza kusali, fansab, tulia. Tulia, wa ila rabbika farghab, na kunako Mola wako muhadisie matatizo yako. Sasa kuna kidume ni salamu salamu hicho. Sasa wewe unai vipi? Unakimbilia nini? Sema astaghfirullah tatu, ukimaliza fanya tasbihi, kafanya hivyo Mtume, ukimaliza muhadisie Mola wako sasa. Japo hata ikiwa dua moja, Umar, dua ujami, kama unaona unataka kuomba vingi, omba dua ambayo imekusanya kila kitu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwisha, Mungu nipe duniani vizuri na unipe akhera vizuri na unitenge mbali na moto, nenda. Au uombe kama alivyokuwa anaomba Mtume, Allahumma inni as'aluka alkhaira kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Mungu nakuomba khairi zote, ajilihi wa ajili, za hapa duniani na za akhera, ma alimna minhu, mnazozijua na zile ambazo sijui, wewe nipe tu. Ukimaliza nenda zako. Ama wengine mnaanza kufasiri, Mungu nakuomba unipe nyumba peponi ya etage jirani ya Mtume. Yaani ni yote. Sasa yote nini? Tena ikiwezekana iwe nyeupe, godoro la dhahabu, astaghfirullah. Ya nini? Niwe na maurulaini wengi jamani.
Wewe muombe tu Mungu akupe kheri basi. Mtume amesema fakiri wa peponi, fakiri. Yaani matajiri kwamba mimi ndio inyaka amwe sina kitu. Utajiri wake mithlu dunia 10 marat. Utajiri wake huyo fakiri wa peponi ndio anasema mimi sina. Utajiri wake ni sawa na dunia yote mara 10. Tena tunaposema dunia Burundi muitoe. Maana hamna nyumba huko. Chukua zile za Tokyo kule, za Washington DC, Los Angeles, kule kwa watu kule. Uchukue zile alafu ufanye mara 10. Huyo ndo fakiri sasa. Cheni hivyo Mungu atujalie tuipate pepo. Basi. Na uliza alafu tuwape si basi. Bado twende mbili, twende mbili.
La pili, sijauliza la pili. La pili kwa mtu mwenyewe ana mazoefu ya kula vitunguu swaumu, vibichi, vitunguu swaumu.
Ana tulishasema asalie kwao. Tulishasema hadithi ya Mtume. Man akala basalan au thauman falyatazilna fala yakrabana masjidana falyusalli fi baiti. Mtume anasema hivi, atakayekula vitunguu maji, umekula nini mnaita nyewe michopo kachoma kule, unanuka vitunguu, baki kwako. Tena mkiwasikia mnaambia mzee Mtume alikataza toka. Na atakayekula vitunguu swaumu aende. Tulienda mbali siku ile tusema nabi kuapa na harufu ya jasho na sirinda na wale wenye kutwanga nini unga kule mulea, mtu anakuja na viunga unga hapa mpaka mapua viunga unamtoka nje.
Unga
Una sala. Mtume anasema fali uswali fi, asalie kwake. Acha usije kwa kila watu. Kwa sababu hadithi inasema innal malaikata tataadha bima yataadha banu adam. Hakika malaika wanachukizwa, wanakereka na vile vinavyowakera binadamu. Unamkuta mtu anavuta fegi mpaka zinamnuka. Yeye haoni kama ni karaha, lakini mwenzake akisikia analala. Wanawake wanavumilia mengi Wanawake wanavumilia mengi sana wallahi. Maana watu wa sigara na nini na mto wakati mwingine nashuka. Mbona mnacheka au mnazichoma nyinyi? Lakini unakutana mke wallahi anavumilia. Mungu awape wallahi pepo na kama. Acheni sigara ni haramu. Sio hata makruh, haramu. Yaani ukivuta unapata dhambi. Wallahi inakuwa pia. Acheni kama uliwe kuvuta basi wewe wakati acha. Acha kwanza hivyo kusema afya haramu. Na yule anayevuta hata akiwa shekhe, maana wako mashehe wanachoma. Wamo na wanajijua, wamo wanaochoma. Ukimuuliza shehe vipi sigara ni haramu, anajibu nini? Hawezi kukwambia ni halali, atakwambia makruh. Na wewe ukiwa umesoma unamwambia al-makruhu inda salafi salih kana bimanzilati al-haram. Ndio tumesomeshwa na kina Ibn Abbas. Wanasema kitu kisikia kinaitwa makruh zama za maswahaba kilikuwa kinachukuliwa ni haramu. Yaani wakisikia ni makruh walikuwa wafanye. Hawa kwetu leo juu ya imani ndogo makruh ndio wanabundia yemo kufanya. Kwa hiyo ni makruh ni haramu la yajuzu. Naam ya Umar.
na mawili.
Twende bio.
La kwanza nasikia kwamba siku la kwanza nasikia siku ya Kiyama kundi la watu watakwenda motoni, watakuwa wamepelekwa motoni.
Tia hapa. Naam. Naam.
Wa malaika watawauliza, kwa nini nyinyi mnakuja motoni?
Naam. Hawakujieni mitume na nini na ujumbe. Naam.
Alafu navyosikia yatasema kwamba kweli ujumbe ulitufikia, lakini tulikuwa na viongozi ambao tuliishi nchi za kikafiri, au tulikuwa na viongozi madhalimu. Malaika wataongezea waambia kwamba kwa nini, kwani ardhi ya Mungu ilikuwa ndogo, kwa nini hamkuhama?
Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Maana siku uko mpokezi mzuri. Yaani uko nafasiri aya mkiswahili. Almuhimu.
Sasa swali langu liko hapa, hii ardhi ya Mungu ni kubwa, tunaweza tukahamia wapi wakati nchi zingine zinaomba visa?
Naam. Asante sana. Nimesha kuelewa.
Na ndo la kwanza hilo.
Umelisikia swali lake? Majibu ni haya kama swali limeeleweka. Kila Muislamu atakayeishi katika nchi yoyote ya kikafiri, alafu nchi ya kikafiri ikambana kunako ibada, ikambana, haijuzu kusali, haijuzu kuvaa kanzu, haijuzu kufunga Ramadhani, ukionekana uko na musafu umekufa, ikakubana, akaleta ulofa akasema si dharura, akabakia yale hata kisale imebunda bunda, ukifa Mungu anakuchoma.
Yani aya makusudio yake, kama ulibanwa na viongozi madhalim ukashindwa dini yako kuitekeleza ipasavyo kutokana na viongozi wenu wabaya makafiri, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mungu haikuwa pana utoke hapo uhamie pangine? Umebanwa Burundi, ni mfano natoa, nenda Uvira. Umebanwa Uvira, njoo Burundi. Umebanwa Central Africa, toka nenda pangine. Lakini ukatekana tu ni dharura Sheikh, Mungu anakuchoma. Kwa hiyo maadama ni pana, hauna hoja. Na ndio maana kila siku napenda kusema, japokuwa kuna watu wananielewa vibaya, napenda kusema ndani ya nchi hii toka tumeingiza akili ndani ya hii nchi, tuna uhuru wa kuabudu. Waislamu ndani ya nchi ya Burundi tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufanya mihadhara. Umar, kuna nchi hivi tunafanya haiwezekani. Tuache kwanza sala hivi, mawaiza hivi na spika iko wazi, azana alfajiri kama Buyenzi misikiti 8, 9. Wallahi kuna nchi haiwezekani. Na kuwapieni. Uliza watu wanaishi Marekani, hakuna azana inatoka nje, ni ndani kwa ndani. Lakini una alfajiri ya Buyenzi unasikia azana ngapi? Na hakuna problem. Kwa hiyo ukibanwa, hamia sehemu ambayo una uhuru wa kumwabudu Mola wako. Kwa hiyo hiyo kusema tutaenda wapi na tunaomba visa, sio lazima uende kule kuona watu Maka, maana ndio akili zenu zinakwenda kule. Umebanwa Nyanza haiwezekani, nenda Kabonga ni Tanzania. Umebanwa Katumba, vuka ngambo ya Kavimvira. Umebanwa Kavimvira, njoo Burundi. Kwa hiyo yote ni ardhi ya nani? Basi wama khalaqtul jinna wal insa illa hauna hoja. Kwa hiyo nadhani jibu liko wazi. Ya pili.
La pili ni kama mtu anafishwa,
Naam.
ni watu aina gani hawaruhusiwi kusaliwa wakiwa ni Waislamu? Yaani mtu amekufa haruhusiwi kusaliwa. Ima au mfano mtu amekufa kwenye jihadi haruhusiwi kuoshwa.
Naam.
Sasa kuna mtu ambaye anaweza
Kuna hikma gani? Kwa nini aoshwe wa jihad?
kwa muda labda,
Mtume alisema sio muda, muda ni akili yako unaingiza wewe. Tena acha kuwa unafutu swali, sio kazi yako. Kama hujui unasema sijui. Aliyofia kwenye uwanja wa jihadi kwa sababu ana majeraha na damu zinatoka, anazikwa vile vile bila kukoshwa, kwa sababu ile damu yake atafufuliwa siku ya kiyama, anatoa harufu ya miski. Kwa hiyo msiondoi. Kwa hiyo mnafuliwa naye mwenzako anamkilia vizuri, labda wewe una vikwapa wakati huu. Kwa hiyo ndio hikma, haoshwi, kwa sababu tayari yule ni mgeni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti ya wale wanafia makabare na huko mahoteli wako wanafanya na yajua, na wale wengine ambao wanakufa wamebeba unga tumboni. Siku moja wanakufa wamebeba unga. Tunaposema unga unaeleweka vijana? Yaani mtu kachukua mzigo, niko na mzigo naenda Brazil na mzigo, alafu ule mzigo unakuwa mzigo kweli, na malakul mauti anamchukulia hapo. Yaani unafuliwa siku ya kiyama una mzigo mtumbo. Kifo cha aibu. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo ule haoshi kwa sababu hiyo. Na mwingine ambaye haoshi ni mtu ambaye almahruq, aliyokufa kwa kuungua kwa moto. Kuna watu wanapata mtihani, anaungua moto mpaka mwili mzima unakuwa ni madonda matupu, au wakati mwingine anakuwa ni kama majivu. Ule haoshi. Msije mkamroweke tena na tayari kuna vile vidonda, ule hatoshi. Wanampeleka aje, anafanywa tayammum bila kumgusa hivyo. Lakini wengine wote kaka wanakosha. Mambo maana tutacho, anakosha, anavikwa sana, anasaliwa na anazikwa. Na hata akiwa ni mvuta bangi, tutazuia mashehe na maimamu wasimsalii, lakini wavuta bangi wenzake Waislamu wamsalii. Hao wanazuiliwa kwa nini? Ili iwe funzo kwa wale wavuta bangi waliobaki, waone kwamba na mimi kesho nikidondoka bado napiga habu, shehe hatonisalia, aache. Lakini lazima asaliwe, ni wajibu.
maana yake mtu akifuata kwenye machafu ana haki ya kusalia hata afe aje kama ni Muislamu.
Naam, maadaama ni Muislamu atasaliwa na wachafu wenzake juu hapo tu. Tena tunawatafuta mzee, njoo mwenzenu kafa. Njoo. Wakiwa wanapiga kilabu mnawakusanya wapiga kilabu. Njooni mumsalie piga kilabu mwenzenu. Nadhani inaeleweka. Ndio hivyo. Naam, nani mwingine? Unauliza au tunapasia huko? Naam, uliza. Mbio. Twende mbio. Naam. Naam.
Kufunzwa kuwa yatima yule ambaye Alikosa baba.
Ndio tafsiri ya yatima. Na wewe una wote wawili.
Na wote ninao.
Alafu unaona sasa na mimi nimfishe baba.
Hapana, mimi kafika pale nikajaza fomu. Lakini fomu gisi nimejaza nikamwambia kuwa baba wangu alikuwa ni Adam.
Aha. Alikuwa?
Adam.
Sijakuelewa alikuwa nani?
Adam.
Mwenye najua mimi au Adamu mwingine?
Huyo huyo unajua shaka.
Nabii ndio alikuwa baba yako.
Naam, lakini alhamdulillah fursa ikawa imetoka, nikawa nimeenda wapi kusoma. Swali, naam, swali nakuja.
Weye baba yako Adamu. Hao nao waandikia hivyo hawana akili.
Ah, imetokea labda umekwenda hivyo.
Astaghfirullah alazim. Almuhim.
Je, swali nakuwa imetumia njia ya uongo au
Bali sio hata uongo, wewe ni ukafiri. Sio mimi, ni kauli ya Mtume, man intasaba ila ghairi abihi. Hadithi huijui? Man intasaba ila ghairi abihi faqad kafara.
Aiyo Sheikh.
Atakayejinasibisha kwa baba sio kuwa wake kakufuru. Baba yako wewe. Cheni hivyo bwana. Cheni kwa mnacheza na nyinyi. Ili upate tu dunia tu. Hii ambayo tumesema kabla hujaingia kwamba tuko wageni hapo.
Naam.
Maana watu wanayafanya hata katika kutafuta njia za kwenda Ulaya kwa EM mtu anaua watu wote.
Aiyo.
Yaani anawaua kabisa kiurahisi, baba alikufaga. Astaghfirullah alazim. Sasa hata Mungu akikupa utamiliki kwa kiasi gani?
Samahani Sheikh.
Utakuwa Karun.
Hapana.
Utakuwa tajiri wa kwanza duniani.
La.
Kwa nini sasa?
Na lakini kwenye Qur'an Allah ametuita banu ya banu Adam.
Tatizo liko wapi? Ni tasmia. Ni tasmia, yani ni jina.
Tasi. Aiyo.
Kwani babako ni Adam kweli? Mimi na babangu sijui, labda wewe kaka, wewe una babako.
Tafsiri.
Tayari, sio naye nani? Sio babako Sheikh, acheni ujanja. Sisi tumezaliwa, Adam kaumbwa na ana watoto wake aliozaa wanajulikana wakiwemo Habil na Kabil.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunaitwa ni watoto wa Adam kwa kunasibishwa, kwa kuwa ndio kiumbe wa kwanza. Lakini tuna wazazi wetu, na hii ndio sunna Mungu aliiweka ili tuzaane, watu wazidi kubaki.
Naam.
Hata kama kuna mingine haitaki kuoa. Sunna ya kuoana malengo ni ili tuzaane, watu wabaki duniani mpaka hapo Mungu atarithi ardhi yake.
Naam.
Kwa hiyo sio baba yako. Wewe andika tu mimi babangu naye naisha kufa. Problem iko wapi? Ikiwa kadari imekutangulia kwamba utapata, utapata.
Aiyo.
Na ikiwa kama kadari imekutangulia kwamba hautopata, hata ukamuua na mama ukasema haitoshi tu kusema niko yatima kwa baba, na mama alikufaga, hautapewa.
Na barakallahu fik.
Ndio ushauri wangu.
Naam, swali la pili Sheikh.
Naam.
Mtume atuambia fattaqu dunya wattaqu nisa. Ndiko ma bitafsil tafsiri ya
Na ndio maana kila siku nawaambia oeni kwanza afu mje mniulize. Mtume alisema iokopeni sana dunia na okopeni sana wanawake. Okopa sana dunia na okopa sana wanawake. Dunia inaeleweka. Dunia adunia dania. Ndio wanasema hivyo. Wa dunia minadania. Wanasema Waarabu. Limadha sumia dunia? Li'annahu minadania. Kwa nini imeitwa dunia? Le monde. Kwa sababu ni kitu ambacho hakina thamani. Ndio maana yake. Ni kitu ambacho hakina thamani. Utachoka, utakimbia, utajenga, utakusanya kadiri Mungu amekupa. Lakini wakati ukienea unaenda na vingapi? Uchi wa nyama. Tena umestirika mshuka ngapi? Tatu. Hazina kolo wala mabuto. Umekunjwa tu kama mzigo wa kuni. Hizo tatu uliacha labda gari ya thamani, nyumba ya ndio maana ukikaa wakati mwingine unatafakari, wallahi ukatumia akili ya busara. Wakati mwingine utaona hakuna haja ya kuwa na nyumba zaidi ya moja au zaidi ya mbili au zaidi ya nne kama wanawake wanne. Waulize watu ambao wamejaliwa Bujumbura wana nyumba 5 au 6, alafu wana mke mmoja. Muulize analala mgapi? Ana nyumba 6 au 5 au 4, alafu mwanamke huyu analala nyumba ngapi? Ngapi? Na analala vitanda vingapi?
kimoja.
Metre ngapi?
Wallahi shida hata tano.
Analala metre ngapi pale kitanda?
Ndogo sana.
Wamejenga, yani mtu unakutana na kitanda wakati mwingine 6 kwa 6. Metre 80. Wewe ukilala unalala espace ya ngapi? 50. Yani hatuna akili hata hii. Lukitanda kubwa. Alafu unalala kiasi hivi. Lakini watu tafakari. Na kesho ukifa so umekufa usiku. Mungu atupe vifo vilivyokuwa vizuri wallahi.
Amin.
Kitanda chako cha bei, chumba chako cha bei, godoro lako la bei, choo yako ndani ya bei, umekufa usiku, usiku.
Mkeo na ndugu yako hawakubali ulale kwa kile kitanda na lile tandiko. Utalazwa wapi? Yaani ukionewa ndio amekuonea huruma sasa. Watakulaza kuuchaka. Yaani hapo ndio umeonewa huruma hapo. Toeni hilo tandiko. Toeni hiyo shuka, zile mbao. Na kuna wengine hawana aibu shemwa, ile nyumba wanakutoa wanakutia miauani. Tena barazani kwenye uchaka. Na wengine hawana aibu kabisa. Na mkeo na mtoto wako na ndugu yako, hakuna mwenye anakuja kukaa na kunyoosha. Wanafuta jamaa, watamlipa kama ni 15 mil, kama ni 10 mil. Mtu baki wallahi. Ndio anakuja tutumie yule jamaa fulani ule. Ndio anakuja anapigwa chake, ndio anajifanya, yani anajifanya ndio expert. Mtoto wako hakugusi, labda mke wako kule na yeye miguu juu kazimia, na kesho akikuchelewesha sana umekufa usiku. Yani ndio sana la asiri. Lakini kesho haipiti. Unaenda kupigwa matoni kule. Alafu vyote ulichokea umekusanya vinabakia nyuma. Mbaya zaidi, siku ya kiyama wewe ndio utaulizwa kuhusu vile vyote uliacha. Vyote. Kama alivyosema yule jamaa, al-insanu yati fi dunya bila shay. Binadamu yoyote anakuja duniani bila kitu hata kimoja. Thumma yas'a waraa kulli shay. Kisha anachoka, anakimbia, anakimbia nyuma ya kila kitu, anakusanya. Thumma yadhhabu wa yatruku kulla shay. Kisha anapofikia wakati wake anaondoka na anaacha vyote. Thumma yawma alqiyamati amama rabbihi yuhasabu ala kulli shay. Kisha mbele ya Allah siku ya kiyama, mbele ya Mola wake anahesabiwa kwa kila kitu alichokichuma na akakiacha nyuma. Na watoto wako wakibaki wanagombana na utaulizwa wewe. Ndio maana kila siku tunasema kwa wale rafiki zangu, kwa wale jamaa zangu, kabla haujafikiria kwamba niko nachoka kuwaandalia wanangu, kwanza fikiria wewe umejiandalia nini. Wewe kwanza. Kusali, kuhiji haitoshi. Wako watu wamejaliwa, wallahi amezikwa, pengine ana miaka 40 au 50 kwa kaburini, lakini thawabu bado zinaendelea, kitabu chake hakisimami. Wapo kwa sababu watu wameacha wakfu. Mfano, kajenga msikiti, kajenga kituo cha mayatima, kajenga zahanati, kajenga visima vya maji, ameacha kazi fulani kaheba kwamba hizi ziwe zinalipa maimamu wenye kuhifadhisha Qur'an, thawabu zinazidi zinakwenda. Wapo watu wamejaliwa, na anawaambia wanaye, nikifa leo nikifa kesho, gaweni vingine vyote, lakini hiki msisubutu, hii ni wakfu, hiki ni cha kwangu. Wapo. Na kuna wengine wamejaliwa, Sheikh, wanakufa wanatokea watoto zake, wao ndio wanasema kwa hii hali ambayo tunayo, baba alitulea na nini, acha baba tumfanyie wakfu. Wao ndio wanamjengea Mungu, hiki tunajenga kwa niaba ya baba. Zinakwenda. Na kuna wengine unakufa leo, leo umekufa na amali yako yote inasimama. Yo, yani haupati tena cha thawabu wala cha nini, kwisha. Alafu finale sijui mimi na wewe itakuwa aje baada ya mauti yetu. Ndio maana tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa wale ambao thawabu hazitosimama baada ya kufa. Allahumma amin. Dawa ni nini? Ni kuzifanya sababu. Ujiandalie mwenyewe, usitegemei eti juu nimezaa mtoto zaidi ya mmoja wataniombea. Wallahi unaweza kuwazana ukawapa mazuri duniani na ukajichana na wasikuombee hiyo dua. Inawezekana. Hakuna mwalimu wa kuongoza watoto, hakuna mwalimu wa kulea. Ukiona wakwako wako sawa akakuongozea Allah, mshukuru Mola wako. Kama gisi hakuna mwalimu wa mwanamke. Kwa hiyo dunia ni dunia, isikudanganye. Wattaqun nisa, na okopeni sana kina mama. Na hii hadithi kina mama wanaambiwa na wenyewe waokope sana wanamume, kwa sababu wanawake wengi wanaharibikiwa maisha yao. Wengi, pasenti kubwa wanaharibikiwa maisha yao juu wameharibishwa na wanamume.
Umeharibika?
Na wanamume unamkuta mtoto mwanamke anasoma binti kisha anakuja msichana anamdanganya anampiga mimba. Pengine wako darasa limoja. Akishampiga mimba huyu hasomi. Yeye anaendelea na masomo. Na mwingine anakuja kumuoa binti ya watu, mtamsomesha na nini? Wazazi wanamwamini.
Anamuoa, kishamfisha ndani, anampiga mtoto, anampiga mimba, anampiga mimba na hamsomeshi. Na wakati mwingine anamuongezea mke wa pili, kwa kuwa ni mdogo anashindwa kuvumilia, ujumbe unamshinda. Anarudia kwa hiyo na watoto wawili watatu. Nani mwingine atachukua? Mbona kila mtu anataka? Hakuna. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Utayari thawabu zako zipo. Jamani, fanyeni wakfu. Umar, fanya wakfu. Fanyeni wakfu. Umri tunaishi ni mdogo sana. Hakuna atakayeishi miaka 200. Na mfano napenda kutoa sana ni pale barabara ya 8 namba 10. Pale barabara ya 8 namba 10. Mimi sikumdiriki yule mzee wala simjui, lakini nina imani thawabu bado zinakwenda. So watu wanasoma Qur'ani mpaka leo. Mpaka leo wanakwenda. Unaweza ukaishi na binadamu wenzako, unawapa rasio, unawapa chakula, unawapa nini, pengine unawafanyia vya kufanyia, ukifa vyote vinasimama, c'est rien. Lakini fanya kitu ambacho kitawasaidia ili hata wakiendelea naona pata. Leo tuko tunataja hapo kina Ibn Hajar, tunataja kina Bukhari wa kina Muslim. Mimi na wewe tuliwaona. Lakini kila unaposomesha hii hadithi rawahu al-Bukhari, swabu zinakwenda kaka. Wewe unadhani zama zao walikuwa wanaishi wenyewe tu? Palikuwa na watu wengine walikuwa wanaishi, lakini hawakuacha wakfu. Hawa wanatajwa mpaka siku ya kiyama na ndio thawabu zinaenda. Na wengine watajwa. Kama vile vile ukikaa ukafikiria ukarudia nyuma, babu yako wa nane unamjua? Yaani hapo ukirudi baba, alafu babu, alafu babu wa nane kule unamjua wewe? Ndio ujue na wewe ukishakufa hichi kizazi chako hapa mbele. Si umezaa au utazaa? Na wewe hichi kizazi chako kwenda hapo, kwa kurudi hapo watakusahau. Sijui kama hilo mnalifikiria, watakusahau tu. Kama wewe umjui babu yako wa nane, na wewe katika hao wajukuu zako kwenda mbele wa nane, ule wa nane kule hata kujua. Ili ujulikane, fanya wakfu. Ukifanya wakfu wallahi utatajwa. Hata kama familia ikukujua, wengine watakujua. Na hata kama wengine hawakukujua, Mungu atakujua. Lakini tatizo tunalo ni bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Wengi tunashindana kwenye maisha ya wapi? Ya dunia. Kajenga huku Mirware, nimepitwa na mimi naenda. Kanunua gari hii, nimepitwa na mimi. Kwani ananishinda nini? Kanunua Buyenzi. Yaani vitu vya dunia dunia wakati tunaviacha. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam. Kaifa dhalik? La yumkin. Watahesabiwa wao, we haumo. We haumo. Mungu anakulipa sawa na nia yako. Naam. Wala ndio si unaoga. Umejenga labda ni msikiti, umetoa labda ni wakfu wajenge msikiti, wao wakaleta ujengo wakajenga baa. Sababu zako ziko pale pale. Mungu, inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Mungu hadhulumu chochote hata kiwa kidogo. Halafu wao ndio watakutana na Mola wao. Naam. Na hakina adila, ni katika mila tu. Hakina dalili. Hapa sio hivyo. Sema ni mila walichukulia Waswahili, sio kwenye makafiri. Walichukulia tu hivyo kwa lengo kwamba nafuata dini, haujakosea. Lakini uache ufate suna. Suna maana yake kamkoshe. Juu kimkosha utamuona vizuri Sheikh. Kule miji ya suna mwanaume anapokoshwa hafunikwi kama huku kwetu. Maana maiti za huku kwetu zinatia oga. Maiti za huku kwetu zinatia oga kwa sababu wengi wanavyofanya hawajui. Unaikuta maiti imewekwa pamba mapua, zingine macho. Kuna nyingine niliona mpaka katikati ya miguu, mpaka katikati ya vidole. Alafu unamuuliza sasa hizi nazo za nini? Eti tunaonaga hivyo hivyo Sheikh. Mwambie toa bana cha uji. Wanaenda mbali mpaka makwapani. Nadhani hivyo eh? Kumbe hawajui. Wallahi hawajui. Sasa kuna wengine hata kwenda kuiaga ukiona wewe unasikia hii sasa usiku taiota hii. Itakuja kwa mtihani. Kumbe wewe ukiona toa, dini haijasema hivyo. Wala makwapani toa. Sheria huwa inasema anazibwa sehemu ambazo kuna tundu kwenye mwili kama mna hofu kuwa patatoka uchafu. Kuna mtu anakufa ameharibika tumboni. Kuna mtu anakufa alifanya ajali ya barabarani. Yaani hemorrhagie interne mnaita mwe. Kila mkikosha damu zinafanya nini? Kwa hiyo ili asichafui na zile sanda sasa mtamvika. Ndio mnaziba sehemu pako matundu. Masikio na sehemu zingine. Lakini kinyume na hivyo haijuzu. Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi Alisema wazi, akasema msimfanyie maiti kile ambacho hapendi kufanyiwa pindi yuko hai. Maana kuna wengine wanakwenda mbali, anachukua mpaka pamba anamuingiza sehemu zake za nyuma za siri. La yajuz kama huyu, isipokuwa akiwa ni yule ambaye ni wa kwake, mfano ni mke akamuingize mume au ni mume akaingize maiti ya mke wake, inajuzu. Kwa sababu binadamu yote yuko hai hapendi aguswe huko. Hapendi. Sasa kwa nini mkafanya hivyo? Sasa ndio tunasema haujui. Kaa kwenye madarasa usome. Kuna mwingine ananyoosha mkono au shingo mpaka wewe unamwona sema utavunja. Wakati hadithi ya Mtume kwa wazi, Mtume amesema kasru azmi almayyit ka kasrihi hayyan, kuvunja mfupa wa maiti. Eti uko unamnyoosha, unapata dhambi sawa sawa umemvunja mtu mzima. Kwa hiyo umemnyoosha imekata, jamaa muache, si imekushinda. Lakini kuna mwingine anataka aparamie kabisa, utanyooka tu. Haiendi hivyo. Kwa hiyo unaacha vile, fata sunna. Na ndio utaelewa ile hadithi ya Mtume, kafa bil mauti waidha. Ni pale bana grand frère tulikuwa tunachangia naye jana, leo amelala hapa, hawezi kuinuka, na nguo tunamvua, na hivi itabaki ile picha na utani. Lakini wewe ndio umekaa barabarani unapiga ligala. Utaona kawaida tu. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatim. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-jannah wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Warham mautana wa mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa binabiyika birisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأدخلهم الجنة أجمعين واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر نيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأزواجنا وأمهاتنا يا رب العالمين، واجعلنا مباركين أينما كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.